Assalamu alaikum wapenzi watazamaji na karibuni darasani tuzidi kujifunza Kiswahili. Siku ya leo tunajifunza ngeli ya pa ku mu. Ngeli ya pa ku mu ni ngeli ya mahali au pahali na huelezea maana tatu za mahali. Ngeli ya pa ku mu ni ngeli ya mahali au pahali na huelezea maana tatu za mahali. Mahali ya kwanza ni mahali hapa. Mahali ya pili, mahali huku. Ya tatu, mahali humu. Ngeli ya pa huonyesha mahali hapa, hapo na pale, ambapo ni mahali dhahiri au wazi, panapoeleweka au ambapo tuna habari kupahusu hata kama ni mbali. Tukubaliane vizuri kabla hatujaanza ngeli hii ya pa ku mu. Itakuwa na mahali tatu, ambapo ni mahali hapa, ambapo ni karibu, mahali huku na mahali humu. Ngeli ya pa ambayo ni mahali hapa huonyesha mahali hapa, karibu, hapo, mbali kidogo na pale, mbali sana, ambapo ni mahali dhahiri au wazi panapoeleweka au ambapo tuna habari kupahusu hata kama ni mbali. Je, mahali huku ambapo ni ngeli ya ku huonyesha mahali huku, mahali huko na kule. Mahali huku ambapo ni karibu, huko mbali kidogo, kule mbali sana, ambako ni mahali kusiko dhahiri au wazi. Ni mahali ambapo si maalum hata kama ni karibu nasi. Ngeli ya mu huonyesha humu, humo na mle, ambamo ni ndani, kuonyesha ndani ya mahali. Kwa mfano tunaweza kuwa na chumbani, shimoni, mafishoni, nyumbani, kabatini, chupani, kuonyesha mahali ndani ya kitu. Ndipo tunatumia ngeli ya mu. Ningependa ukumbuke kuwa na ni jambo la busara sana sasa utilie maanani. Jina lolote linaweza kupachikwa kiambishi tamati ni, nalo likawa au likageuka kuwa mahali hapa, hapo, pale, au huku, huko, kule, au humu, humo, mle. Hii ni kumaanisha kuwa majina ya mahali yakipachikwa ni kule mwishoni au tamati yatageuka na kuonyesha mahali hapa, hapo, pale, huku, huko, kule, au humu, humo na mle. Tupate mifano ya sentensi ambayo itatueleza zaidi kuhusu ninachokizungumzia. Kwa mfano tutaanza na mahali hapa, mahali pa, ambapo ni ngeli ya pa. Tutakuwa na ngeli ya pa kumu katika sentensi tatu. Tutaanza na ngeli ya pa. Nyumbani pale panapendeza. Hiyo ni ngeli ya pa. Nyumbani pale panapendeza. Sentensi ya pili ni ngeli ya ku, ambayo ni nyumbani kule kunapendeza. Nyumbani kule kunapendeza. Hiyo ni ngeli ya ku. Na ngeli ya mu, nyumbani mle mnapendeza, kuonyesha ndani. Nyumbani mle mnapendeza. Natumai unaona katika sentensi hizi ngeli ya pa, ku, mu inajitokeza vizuri sana. Tuangazie sentensi ya pili. Tutaanza na ngeli ya pa, twende ya ku, halafu ya mu. Ukumbuke ngeli ya pa ni mahali wazi, mahali dhahiri ambapo panajulikana. Na ngeli ya ku ni mahali pasipodhihirika. Na ngeli ya mu ni ngeli ya kuonyesha ndani. Sentensi ya kwanza hapa. Darasani hapa palipakwa rangi. Darasani hapa palipakwa rangi. Sentensi ya pili ambapo ni ngeli ya ku. Darasani huku kumepakwa rangi. Sentensi ya tatu, darasani humu mmepakwa rangi. Darasani humu mmepakwa rangi. Tuzidi kutazama mifano yetu. Ngeli ya pa, kitandani pa mtoto panafaa. Kitandani pa mtoto panafaa. Sentensi ya pili ambayo ni ngeli ya ku. Kitandani kwa mtoto kunafaa. Kitandani kwa mtoto kunafaa. Sentensi ya tatu, kitandani mwa mtoto mnafaa. Kitandani mwa mtoto mnafaa. Alafu hapa, mahali huku kunavutia. Mahali huku kunavutia. Hiyo ni ngeli ya ku ndio. Halafu mahali huko kunavutia. Mahali huko kunavutia. Halafu mahali humo mnavutia. Mahali humo mnavutia. Tukitazama hapa tuna maneno ambayo yamepachikwa ni mwishoni, kwa sababu tungekuwa na neno nyumba, lakini baada ya kuongezea ni imeonyesha mahali. Nyumba ni nomino. Kisha tukiongezea ni mwishoni inageuka na kuwa mahali. Vile vile darasa, tukiongezea ni inakuwa mahali, darasani. Vile vile kitanda. Kitanda ni nomino, tukiongezea ni mwishoni inageuka na kuwa mahali. Natumai kufikia hapo unaelewa ngeli ya pa ku mu. Ningependa tufanye zoezi ndiposa tuelewe zaidi. Zoezi letu maagizo ni tia sentensi zifuatazo katika ngeli ya mahali ya pa ku mu kulingana na kiambishi ulichopewa mabanoni. Tia sentensi zifuatazo katika ngeli ya mahali ambayo ni ngeli ya pa ku mu kulingana na kiambishi ulichopewa mabanoni. Niweze kukupa mfano. Mfano wa kwanza, sentensi yetu ni nyumba yangu ni nzuri. Nyumba yangu ni nzuri. Kisha nikakupa kiambishi ngeli pa. Kwa hivyo unabadili sentensi hii katika ngeli ya mahali pa, ambapo itakuwa nyumbani pangu ni pazuri. Nyumbani pangu ni pazuri. Lazima ubadili nomino hapa nyumba uongeze kiambishi tamati ni, ndiposa ingeuke na kuwa mahali. Kisha unangeuza kulingana na kiambishi ngeli ambacho umepewa hapa mabanoni. Hii ingiane vizuri. Nyumbani pangu ni pazuri. Sentensi ya pili, mlango ule una bawabu mkali. Mlango ule una bawabu mkali. Na ngeli tuliyopewa mabanoni ni ngeli ya ku. Kwa hivyo itakuwa mlangoni kule kuna bawabu mkali. Mlangoni kule kuna bawabu mkali. Mfano wa tatu, mto ule mkubwa una ngwena wakubwa. Mto ule mkubwa una ngwena wakubwa. Kiambishi ngeli ni ngeli ya mu. Kwa hivyo tubadili sentensi hii katika ngeli ya mu. Kwanza tubadili nomino kwa kuongeza ni mwishoni, ndiposa tungeuze neno hilo kuwa mahali. Sentensi yetu itakuwa mtoni mle mkubwa mna ngwena wakubwa. Mtoni mle mkubwa mna ngwena wakubwa. Haya basi, zoezi letu hili hapa. Nitasoma sentensi kisha nitatua, ndiposa wewe ujaribu kunipa jibu. Kisha nitakupa jibu sahihi. Sentensi ya kwanza, mlima wote umetanda ukungu. Mlima wote umetanda ukungu. Tunabadili katika ngeli ya pa. Jibu sahihi litakuwa mlimani pote pametanda ukungu. Mlimani pote pametanda ukungu.
Sentensi ya pili, katika kisima kile mna maji safi. Katika kisima kile mna maji safi. Tubadili sentensi yetu katika ngeli ya ku. Jibu sahihi litakuwa kisimani kule kuna maji safi. Kisimani kule kuna maji safi. Sentensi ya tatu, duka nilipendalo lina bidhaa maridhawa. Duka nilipendalo lina bidhaa maridhawa. Tunabadili katika ngeli ya mu. Jibu sahihi litakuwa dukani nimpendalo mna bidhaa maridhawa. Dukani nimpendalo mna, dukani nimpendamo mna bidhaa maridhawa. Dukani nimpendamo mna bidhaa maridhawa. Hiyo ndio ngeli ya mu kuonyesha mahali ndani. Natumai mwanafunzi wangu umeelewa kuhusu ngeli ya pa ku mu ambayo ni ngeli ya mahali au pahali, ambapo ni mahali hapa, mahali huko au mahali humo. Nitakomea hapo kwa sasa nikiwa sina wasiwasi kamwe ya kwamba umeelewa ngeli zote ambazo nimekuwa nikizileta kwako. Karibu tumeangazia ngeli 11. Kama hujaziona, rudi katika chaneli yangu, zitazame zote na uzielewe. Kama nikuambiavyo, ngeli ni uti wa mgongo wa Kiswahili, na kama hujui ngeli, hukijui Kiswahili. Ndiposa nikachukua fursa hiyo yote, siku hizo zote, nikuelimishe kuhusu ngeli hizo zote ambazo ni vizuri sana ukizijua, kwani hutakuwa na tashwishwi kamwe katika kukijua, kukisema na kukiongea na pia kufunza wengine kuhusu Kiswahili. Ningependa kutoa shukurani zangu zote na za dhati kwa ambao wamesubscribe katika chaneli yangu na ambao wamezidi kutazama video zangu, vile vile wengine wamezipenda. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ambao hawajasubscribe, tafadhali ningewasihi msubscribe ndiposa tusome mengi pamoja. Nitakomea hapo kwa sasa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.